Waje na mwangaza bora ichukule kutoka kule.
Ya bam kwa kule huku mwangaza.
محمد المصطفى يا ربي صلوا عليه. محمد المصطفى صلوا عليه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mimi sina marefu isipokuwa nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kumkaribisha mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad
اللهم صل على
ambaye ametutembelea katika mkoa wetu huu wa Mwanza na mpaka akafika katika mji huu wa Sheikh Musa Kalwani. Kwa hiyo mimi sina ya ziada isipokuwa namuomba mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atupe sabuni za roho, atupe sabuni ya roho nyoyo zetu, kwa sababu zimejaa ria, ujubu, hasadi, kiburi, ghadhabu, hikdi, chuki, choyo, uovu, bakhili, woga, wasiwasi. Basi Mwenyezi Mungu atutengeneze. Kwa hiyo namuomba Saidi kwa heshima na taadhima, simame utupe sabuni ya roho.
Asante. Asante.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma salli ala Muhammad wa
على محمد اللهم صل على محمد وآله.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah al-aziz al-ghaffar al-qahhar al-jabbar mukawwir al-layli ala an-nahar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil abrar wa ali al-athhar wa ashabi al-akhyar. Amma ba'd, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa muda mchache tumeambiwa tutoe nasaha katika nyumba ya ndugu yetu kipenzi wetu khalifa wetu Sheikh Musa bin Kalwani, ambaye hii ni dalili wazi kwa hizi dhikri na mapokezi yote, utajua nyumba hii ni nyumba ya khalifa na ni nyumba ya dhikri, pamoja na mlezi wetu mzee wetu baraka yetu Sheikh Khalifa Abdul Majid, ambaye ile kunitanguliza ishakuwa ni khutba ile, kwa hiyo haja tena kuzungumza na mimi naye naongezea tu, sababu ya dakika moja amezungumza khutba yote. Dakika moja tuliyokaribisha mshasema ni sabuni, nataka sabuni za moyo, na ndio muhimu watu angalia kusafisha mwili, lakini hasafishi moyo. Watu waangalia madhari ya nje, waangalie madhari ya ndani. Kwa ndani ndio kunatakana zaidi. Na hapa tukija hapa watu wamkumbuka Saidi Abdul Qadir Jilani bin Abi Saleh Musa. Sheikh Musa amepata bahati, babake Said Abdul Qadir Jilani aitwa Musa, Abdul Qadir bin Musa. Tena kuna Musa watatu mpaka kwa Hassan Muthanna, kutoka Abdul Qadir Jilani mpaka kwa Mtume kuna Musa watatu, wote ni kaka Musa. Na mmoja kaka Musa baba yetu Musa al-Kadhim bin Jafar Sadiq. Kulipofika katika jina la baba yake Saidi Abdul Qadir Al-Jilani, na ndio yeye ndio katika mawalii wakubwa sana, katika mawalii waliopata wilaya, basi Said Abdul Qadir Jilani ndio mkubwa sana mpaka kufika daraja kuitwa Sultanul Auliya. Sultanu yani mawali wote mfalme wao ni Said Abdul Qadir Jilani. Yeye ndio mfalme wa mawali. Na yeye kupa Sultanul Auliya alipawa na Sultanul Ulama. Kuna Sultanul Auliya na Sultanul Ulama. Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam ni Sultanul Ulama, yani ndio mfalme wa wanazuoni. Sasa mfalme wa wanazuoni ametuambia kwa Abdul Qadir Jilani ni Sultanul Auliya, ni ndio mfalme wa mawalii. Maana hata wenyewe kwambia karama zake ni mutawatir. Hakuna walii aliyokuwa na karama nyingi na karama kubwa kama Saidi Abdul Qadir Al-Jilani. Yani huyo ana karama tu huyo. Mwanzo toka kuzaliwa karama mpaka mwisho. Toka kuzaliwa kwake karama. Karama gani? Alizaliwa katika mwezi wa Ramadhani na akahufunga. Amezaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Basi ile kuzaliwa kwake Ramadhani akaye hali hufunga. Japo wengine sema zile fungo saba iko kauli pia. Lakini kuna kauli kwa Ramadhani. Basi akaye hali hanyonyi asubuhi mpaka ifike magharibi ndio atanyonya. Magharibi. Hata kuna mwaka mwingine watu walikuwa na mushkila mwezi umeandama au kuandama. Watu watakuja na siku ya pili Ramadhani, Ramadhani. Basi wakaenda kwa Said Abdul Qadir Jilani kwa mamake, wakamwambia leo amenyonya huyo ama hakunyonya? Akamwambia si hakunyonya, basi leo Ramadhani. Wakichunguza kwa kweli Ramadhani. Haya. Mtu kuanzia udogoni ameanza kufunga saumu mpaka kufa kwake. Miaka 470 amekufa 561, miaka 91. Yaani kila miaka 91 hajakula hata siku moja ya Ramadhani. Toka matumboni. Hawewe siku ngapi umekula? Watapofika miaka 15 ukiwa ni mzuri baada ya kubalighi umekuwa endelea na kufunga, lakini ulipokuwa kabla hapo ulikuwa ufungi. Unaita mdanganya mamako funga, uondoka na maji jikoni pale. Sasa wewe fikiria mtu toka azaliwa amefunga Ramadhani mpaka kufa kwake. Nani katika sisi ambao kwamba alipata bahati hiyo toka azaliwe afunge mpaka afe kwake? Hiyo ni tosha. Na ilikuwa nzi hatui kabisa katika mwili wake, nzi hatui. Hatui nzi. Jamaa akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi sina sukari guru ya akhira ya dunia wala sina asali ya akhira. Yaani wajua ile nzi wanaangalia tamu tamu. Kwa mimi sina ile tamu ya dunia wala asali. Kwa hivyo nzi hatui kwa mimi.
Hizo ndio katika zile khasais zake. Katika khasais zake alikuwa na sauti kali sana, yaani aliyoko hapa na aliyoko mwisho kabisa, basi sauti ataisikia sawa sawa. Yaani hahitaji microphone wala speaker yake. Yaani sauti yake ni kuanzia pale aliyoko karibu na bali wengine kuambia hata mtu kama ni kiziwi alikuwa akisikia. Hata mtu kama hasikii, lakini akitolewa khutba na Said Abdul Qadir Jilani alikuwa akisikia. Na ni mwanachuoni aliokusanya fani karibu 13. Na yeye ndiye alikuwa ni mufti. Yeye mwanzo alikuwa ni mufti wa madhhabi Imam Ahmad. Ahmad bin Hanbal. Kisha akaamua akawa ni mufti wa Imam Shafi. Akasala ataka kutoka katika madhhabi Imam Ahmad aingie katika madhhabi Imam Shafi. Basi kule kutaka kutoka, wakati usiku akalala, akamwota Imam Ahmad. Imam Ahmad akamwambia, Abdul Qadir Jilani, usitoke katika madhhabi yangu, sababu ukitoka watu wote watatoka. Bakia hapo hapo, ni madhhabi yangu ndio watu wabakie. Akabakia katika madhhabi, lakini ikawa ni mufti wa madhhabi mawili. Leo ukisikia mtu ni mufti ujue ni mufti shekh. Mufti mpaka ukubaliwe na wanazuoni 70, wewe utasema ni mufti. Na maana mufti ni kujibisha maswala yasiyokuwa kwenye vitabu, ndio mufti. Sikia mtu mufti sio kwenye kitabu, sikia mtu mufti anajibisha swala ambalo kwamba haliko kwenye kitabu. Kwa Abdul Qadir Jilani akawa ndio mufti na akawa na imani kubwa. Aliulizwa, hii ni daraja yote umeipata kwa sababu ya nini? Akisema bisidq, kwa ukweli. Basi nilikuwa mkweli ndio nikapata daraja. Je, tuje sisi ni wa kweli? Ukweli. Na ndio wasia aliosia na mama yake Abdul Qadir Jilani akaenda kusoma, mama yake akamwambia, mwanangu nenda kasome, lakini kuwa mkweli. Basi sema ukweli. Na sisi tutaka kufaulu tuweni wa kweli, na sisi tutaka kufaulu tuwapende wa kweli, na sisi tutaka kufaulu tuwe pamoja na wa kweli. Tupo sisi tuwe wa kweli, tuwapende wa kweli, tuwe pamoja na wa kweli. Kwa nasi ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wakunu masadiqin. Hakwambia wakunu sadiqina, kweni wa kweli, au ya taqullaha wasduqu, kunu mkiwa pamoja na wa kweli na nyinyi mtakuwa wa kweli. Na mafumu mukhalafa, mkiwa na waongo ninyi mtakuwa ni hiyo ndio kipimo hicho. Ukiwa na kweli wewe utakuwa mkweli, ukiwa na muongo utakuwa nini? Na ukweli ni uchungu, ukweli ni uchungu sana, na watu hawataki ukweli wala hawataki wa kweli. Ni watu wa sasa. Madha sidqu wa ahlu sidqi dha zaman. Abdullah al-Haddad anasema madha sidqu wa ahlu sidqi dha zaman, ukweli na wakweli hakuna. Tena fikirie wakati wake amesema ukweli na wakweli hakuna, haje kama kuja wakati hunu. Yaani ukweli ni kuwa na roho safi. Unajua ukweli utachukiwa, ukweli utapiga vita, lakini ukweli ni ukweli. Ukweli ni leo ukiamua kusimama mkweli basi utafaulu duniani na akhera. Lakini ukiamua kusimama uongo basi wewe hufaulu duniani wala akhera. Hao wote unasikia waliopata daraja. Tunaye mzee wetu Imam Al-Hadhir Said Muhammad, tunajua vipi alivyokuwa mkweli. Tunaye Sheikh Saidi vipi alivyokuwa mkweli. Tunaye Habib Saleh na Muhammad Badawi. Yaani hawa mabwana wakubwa wote waliokuwa mawalii kwa sababu ya ukweli, na ule ukweli ndio kupeleka peponi. As-sidqu yahdi ila albirr, as-sidqu yahdi ila albirr, yani ukweli upeleka katika wema. Wala zalu rajulu yasduqu hata yuktaba inda Allahi siddiqan, asema mtu hatoacha kusema ukweli mpaka akaandikwa mkweli. Shabtu asema sidqu yahdi ila aljanna wa inna albirra yahdi ila aljanna. Wewe ukiwa mkweli utafanya wema, ukifanya wema utaingia peponi. Mtume asema alaikum bisidq, kisha akasema wa iyyakum walkadhib, na watahadharisha na uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Mtu akiwa mwongo hufanya machafu, hufanya mabaya, na yale mabaya akifanya ataingia motoni. Wala zalu rajulu yakdhubu hata yuktaba inda Allahi kadhaba, na mtu hatoacha kusema uongo mpaka ataandikwa Mungu. Yaani ule ulimi Unavyozoeza ndio ukizoea kusema kweli basi utakuwa mkweli. Ukizoeza kusema urongo basi utakuwa uongo. Na ukweli si maneno tu, na vitendo pia vya ukweli. Kila kitu chake, asidqu fil aqwali wal af'al, vitendo vyako ni ukweli na maneno yako ndio kufaulu. Abdul Qadir Jilani akasema mimi nimefaulu kwa kuwa ni mkweli, kwa sababu mamake alimwambia sema mwanangu, nakuhusia usiseme uongo. Basi Abdul Qadir akashika kauli kama ile, akatoka na msafara, akenda. Alipofika njiani wakavamiwa na majambazi, wakavamiwa na wahuni. Walipowavamia wakawapokonya vitu vao vote. Ule msafara ulikuwa na mali, hela, nguo, dhahabu, vyakula, mbuzi, ng'ombe, wakapokonywa vyote. Kila mtu akabakisha nguo ya mwilini tu. Katika wale majambazi, wale wahuni, wale wakora, wakamfuatia Abdul Qadir Jilani mtoto mdogo, wakamwambia, mtoto, umebeba kitu kama pipe namna hii, imeshonwa kwa ngozi kama kipochi. Hapo ndani ya hiyo kipochi chako, hiyo ngozi yako, kuna nini? Abdul Qadir Jilani akaambia, hapa ndani ya ngozi kuna hela. Kuna hela ngapi? Akaambia kuna hela 80. Abdul Qadir Jilani, waona watu wapigwa, waona watu wapokonywa, kisha wewe wasema ukweli. Asema kuna hela 80 hapa. Ule akatesha. Wajua hakuna waongo kama watoto. Na vile watoto ni waongo, basi watu wadanganya, wakahudanganyika haraka. Na mtoto mwenyewe ashazoea ule uongo, kusema uongo, kuambia uongo, Basi kama mtoto wako ulia, ukamwambia nyamaza nitakununulia ndege, nyamaza. Shekhe, wewe baskili huna, hata kuna mtoto wako ndege. Wewe ni baskili huna, na yule mtoto akanyamaza, akajua kweli atanunuliwa ndege. Kumbe kuna cha ndege. Lakini mwenyewe pumbaha ndio watoto. Na wewe ukimzoezesha yule mtoto uongo, basi mtoto naye wa uongo. Mtume alimuona mama mmoja mtoto analia, anaambia nyamaza nitakupa tende. Mtume akamwambia unazo tende? Hasina, basi umdanganya, utapata madhambi. Hakuna kumdanganya mtoto, kumwambia nitakupa tende, mpe. Mtume akamfundisha mama asimdanganye mtoto wake. Je, sisi wazazi hatuwadanganyi watoto wetu? Kuna wengine urongo unafaa uongo, kudanganya kwingine kunafaa. Mke wako unaruhusa kudanganya, mke mdanganye tu, naye kudanganya. Bado upate madhambi, unaweza kumwambia uongo na kupata thawabu mke wako. Maana mke kumwambia ukweli moja kwa moja, mtakusana, mtagombana. Kwa hivyo unaweza kutumia uongo uongo kidogo kiasi cha kuingia katika ile line yako ile, katika system yako ile. Mimi nakupenda wewe, mimi sina mwingine, mimi una mwingine sina mwingine. Mdanganye mke wako, hana wasiwasi. Mwambie hivi, mwambie sina, na unazo.
صلوا على النبي.
Ati kufikiria wewe kote huko muongo, fikiri chote. Ufikiria hela, ufikiria yeye. Lakini basi mdanganye tu. Yeye ndio mtulize ile roho yake. Lakini mimi mke wangu kumwambia ukweli, kama sina mpaka shehe utakosana, mtagombana. Hataki ukweli moja kwa moja. Hata kidogo mchenge chenge. Lakini usimchenge sana ukaanguka. Angalia neno la maana atakushika mwizi 40 je. Amesukua sukua mtu anakuja kushikwa tu. Hapo utajua namna kujitia wewe. Kwa Abdul Qadir Jilani, ule akamwambia mimi na hizi. Wala akapita. Akapita pili na mapanga. Mtoto nani na pesa kadhaa na tena akampa na hesabu na dinari 80 zangu 40 na za ndugu yangu 40 na mimi naenda kusoma Baghdadi. Baadaye akasema ule mmoja akasema ngoja. Let akampokonya kile kipochi kikakatwa katwa, zikahesabiwa zile pesa. Zikahesabiwa ni 80 kamili, hazikuzidi hazikupungua. Ule akashangaa sana. Mtoto na sisi mahuni wa jambazi. Maana wewe mtoto licha hata kama simuoni jambazi hawezi kuambia ukweli. Ile mama anasema ngapi? Atakudanganya. Hana shilingi 10 kumpa na 20. Maana ana ngomba nyingi utompa wewe atakudanganya. Lakini yeye akamwambia kweli. Wale majambazi wakamshika Abdul Qadir Jilani wakampeleka kwa mkubwa wao. Wajua wana kiongozi wao. Na baba, sisi tumekuja tumevamia msafara wote, mali na ng'ombe, mbuzi, nguo, hela, chakula. Lakini mtoto umetuonesha ajabu, Ule mkubwa asema ameonyesha ajabu gani? Asema tumemuuliza una hela ngapi? Akatuambia 80 na tukazihesabu zikawa ni vile vile. Ule mkubwa akamwambia, wewe mtoto unasema ukweli namna hiyo? Akamwambia mama yangu amenihusia, ameniambia nisiseme uongo na mimi sisemi uongo. Akasema la haula wala quwwata. Akamwambia jamaa, hebu tufikirieni, mtoto mdogo amemsikiza mama yake asiseme uongo na sisi na hasemi uongo. Sisi tumekataza na Mungu haswa tusivamie watu, tuwavamia. Sisi ni wabaya sana. Huyo amemsikiza mama, si hatumsikizi Mungu. Kwa maana mimi naona nitubie kwa Mwenyezi Mungu, na wale wote kama na sisi pia tumetubia kwa Mwenyezi Mungu. Hatufanyaje? Wakasema basi kuanzia sasa haya mali tuwarudishie wenyewe. Wakarudishiwa nguo zao, ngamia zao, yaani wakarudishiwa ule msafara wote kwa baraka ya Saidi Abdul Qadir Jilani, kwa baraka ya ukweli wa Saidi Abdul Qadir Jilani. Tena ikawa ndio sababu ya watu wote wale majambazi na ile mijizi kutubia. Na katika kazi kubwa alifanya Saidi Abdul Qadir Jilani, wale wahuni na wakora na waraibu alikuwa akiwarudisha kwa Mwenyezi Mungu. Karibu watu laki walikuwa ni wakora, wahuni, majambazi. Maana na hao ndio watu wabaya sana, hao kurudi kwa Mungu hao iko kasi, lakini yeye akawarudisha. Kwa hiyo ukapata baraka ule msafara akarudishiwa, ukapata baraka wale watu wakatubia. Hii ndio akamwambia daraja yote umepata kwa sababu ya nini? Akasema bisidiki, kwa ukweli. Kwa hivyo na sisi tuwe ni wa kweli. Tukiwa wa kweli takuwa hatuna hiyo hasad, takuwa hatuna hiyo kibri, hatuna hiyo ria, hatuna kujionyesha. Yote haya hupatikana kwa sababu kukosekana ukweli. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني،
Hasan. Hasan.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
الله إني في المنام رأيت الإمام، قمت بالنظام، سميت اليماني.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
الله في قصد المرام، في سعد الكرام، في نجل الفخام، فخرك يا جيلاني.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
الله تؤتي كل حين من ماء العيون،
ترى كل رأي من كل زمان. مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
الله في
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya familia ya Alhaji Musa Kalwaji kutoa shukurani za dhati, kwanza kabisa kwa kiongozi wetu kipenzi Saidi Jafar Swahibul Maqaam, wewe na msafara wako Kutoka mbali mpaka kufika hapa kwetu leo, tunatoa shukurani za dhati sana, na tunakuombea Mungu aendelee kukupa nguvu katika safari zako zote na uendelee kututembelea tena inshallah. Lakini pia shukurani zingine ziwaelekee ndugu zetu wa taasisi Misbahul Huda, Saina, Riadha, Yuko Suta. Lakini shukurani za kipekee zimwendee Shehe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, ambaye pamoja na afya yake tangu juzi alikuwa hali si nzuri, lakini amehama nyumbani kwake na anabatana na Saidi Jafar. Yeye yuko tayari pale anapolala Saidi Jafar basi alale hata chini kwa masiku ambayo anahakikisha Saidi yuko katika mji huu mpaka Saidi anaondoka. Si jambo dogo kwa kiongozi kama huyu anayetegemewa kimkoa, kitaifa, lakini muda wote amevunja kazi zake kwa ajili ya jambo hili. Tunatoa shukurani za dhati sana kwako. Lakini pia niwashukuru wote wageni waliotoka mbali, Kondoa, Humai na sehemu zingine, na wageni wa mjini Mwanza kuja kutushirikiana na sisi katika jambo hili, bila kumsahau mzee wetu Sheikh Abdul Majid pamoja na wanatwarika wote alioongozana nao. Kwa kweli, kwa furaha ya familia hatuna la kusema zuri juu yenu ambalo linaweza likatosheleza yale mazuri mliotufanyia, zaidi ya kusema asanteni sana. Basi baada ya haya machache niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.